Watapata dhambi, maanake Sheikh Abdullahi, wewe babako umtii, umheshimu, umchukue dua ya baba na mama, sio lazima awakulee. Nishakuzaa tayari ili wewe mtoto wao, na hasa kama amepata umri, pia haki yao, usivunje heshima yao. Yeye baba hajakulea wewe, yeye Mola wake, dhambi yake atamhesabia Mungu, yeye Mola wake. Maanake yeye wazazi takiwa shazaa watoto, asimamie watoto wake, asimtupe mtoto wake. Hii dhambi kubwa. Umeelewa vizuri? Na kina baba wengine wanazaa wanaacha, wala haulizi, ni hii dhambi kubwa hatari, na Mungu atamuuliza. Mtume anasema mgobeni Mungu, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Na watu vijana, baba wengine au wanaume wengine anakaa watoto anamlea, wengine ambaye shamzaa anamtupa wala hamjali, watoto wengine anamlea, anamlipia shule, anamlipia kila kitu. Hii dhulma. Mtume anasema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mungu, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Sasa na Mtume katika haja anasema inna Allaha sa'ilun an kulli ra'in amma istar'ah hafidha am dayya, kila mmoja amebeba masuhulia, Mungu siku ya Kiyama atasimamisha, atamuuliza hii masuhulia kwa watoto wake. Yeye dhambi yake kubwa kwa mbele ya Allah, wewe mtoto hakuhusu, lakini madamu amekuzaa kinjia halali, kwa hiyo babako mtafute, mfate, kama na shida msaidie, lakini usiseme huyu hajani, usisikilize wivu ya au hasira ya mamako. Kweli kamdhulumu mamako, kamachia mzigo sawa, lakini yeye hii dhambi yake wewe na Mola wake. Lakini wewe mzazi ishakuzaa tayari, ni haki yao juu yako ni automatic hivyo, madamu amekuzaa kwa njia halali, sio njia wa nje wa ndoa. Baba kama kufukuza watoto hawataka kumuona, basi yeye amezuia watu asimfanyie watoto wema, sababu yeye kama yeye hataka kuona watoto na hajamfanya kitu ya wazi, basi yeye amemkataza watoto wake asimfanyie wema, lakini watoto hajafanya kitu chochote. Hii mambo mengine. Yani mimi siku moja kanifuata kijana akaniambia, baba yetu sisi ametupa sisi mdogo, leo sisi kubwa, mzee si hivi, hana kazi, mtu mzima amekuja kwetu hapa tumsaidie. Mimi nitako tufukuze. Mbona usifukuze? Babako amekuja, bei ni msaada, wala usimuulize kwa nini mmefanya sisi, yeye mgonjwa mzee sisi hivi, wakati kwa vijana amekutupeni nyinyi. Sasa ombe usimu yote, madam babako huyu mpe. Sasa mimi hapana, amenifanyia hivi, kamfanya mama yetu mzigo, sisi tume matatao maisha, si nini si nini. Basi ana haki kukasirika hivi, lakini namwambia kijana wangu, wewe jina lako ni fulani, naitwa nani fulani fulani nani fulani baba kabisa. Basi toa jina lako kutoka baba wewe. Jina ya baba unabeba tayari. Allah amepanga huyu awe babako, hujachagua wewe, kapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama yeye hajatekeleza wajibu wake juu ya mke wake na watoto wake, hasa kwa watoto wake, Mungu atapanda mahakama ya Mungu, Mungu atamuuliza. Lakini wewe madamu kuja kwako sivi, babako huyu msaidie, aina acha aende kwa aende zake, umsikize mwanangu kumsaidia. Naam. Hii kitu inaudhi, inaudhi kabisa, lakini sheria inakwambia huyu babako mheshimu, basi nimekuzaa wewe, wewe yako tekeleza yake wewe yako juu ya baba tekeleza kitu na uwezo naye, kama yake yako kwake hajatekeleza, mwachie Mungu.
Haya, shukrani sana. Kabisa.
Naam.
Asante Sheikh.